Habari njema kwa wafanyabiashara wa nafaka jijini Dar es Salaam. Taasisi ya Kazi na Maendeleo Group tunakutangazia kuwa tunauza na kusambaza nafaka aina zote kwa bei ya jumla na rejareja kama vile maharage, mchele, mahindi, karanga na mtama. Tunakufikishia mzigo wako hadi dukani kwako. Tuko Mbezi kwa Yusufu, njia ya kwenda Kinyerezi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0710117782 au 0699322353. Karibu tukuhudumie.
Asante ndugu mtangazaji, kwa historia yangu ya maisha na mkasa ambao ulinifikisha hapa leo, sitapenda nitaje majina yangu kamili kutokana na usalama zaidi. Ila mimi mamangu ni Mdigo, babangu ni Muhehe, ila nimekulia Uzaramoni Pwani. Na babangu na mamangu waliachana nikiwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo mama ikamsibu apate mwanaume mwingine na kwenda kuanza naye maisha ambayo ndio huko Pwani. Nilikulia Pwani na baba kufikia, malezi yalikuwa mazuri tu, na nikasomea huko mpaka nilipohitimu darasa la 7 na nikafaulu kwenda kujiunga na sekondari, nikasoma pia mpaka nilipofika form 4. Majibu baada ya kutoka ikajulikana kwamba nimefeli, kwa hiyo sikuweza tena kujiunga na kidato cha 5. Ndipo ikanisibu nije Dar es Salaam, ambaye kwa dada yangu tulochangia baba amepanga hapo Goba Center. Nilipofika kwake dada yangu kusema kweli hakuwa ameolewa, ila tu akawa anaishi mwenyewe, yani bachelor. Ila kazi zake sikuweza kutambua kwa mwanzo, maana alikuwa muda mwingine anatoka asubuhi anarudi kesho, siku nyingine anaweza akatoka usiku akarudi asubuhi. Kipindi cha mwanzo nilipofika akawa ananiachia hela tu vizuri, ila ikafikia wakati akawa ananiachia hela ya kula na kula kwa majirani, na mwisho wa siku naweza nikalala usiku ikafika saa 6 akaja na mtu wake na akaniomba nimpishe kwamba nikae nje yeye afanye vinavyowezekana na mwenzie. Kwa kuwa sikuwa na jinsi niliweza kufanya hivyo. Lakini pale nilipokuwa naishi kuna mama mmoja akaniambia, mwanangu, kwa nini usitafute kazi ya kufanya? Maana ukimtegemea dada yako kama hivi maisha yenyewe ndo haya, na ukisema saizi urudi kijijini kukaa na wadogo zako itakuwa sio vizuri. Kweli yule mama alinitafutia kazi ya mama lishe pale pale Goba, nikawa nafanya, lakini kwa siku nikawa nalipwa shilingi 3,000. Nikafanya fanya kazi Goba, nikaona ile 3,000 sasa hainikizi mahitaji yangu, maana nyumbani pia nako kiuchumi wetu wa familia na ujua mimi mwenyewe. Inanibidi pia nimsupport mama yangu, wadogo zangu, masuala kama hayo. Siku moja kuna mdada ambaye nilikuwa nafanya naye kazi banda moja akaniambia, kwa nini tusiende kutafuta kazi Mbezi? Mbezi stendi ya magari kule. Tuliongozana, ilikuwa siku ya Jumamosi. Kufika kule tukawa tunatafuta, tulivyopata kazi, lakini yule mama akawa anasema masharti yangu ya kazi hapa, kila mtu mmoja namuhesabia sahani za kuuza. Ukimaliza sahani zako ndio ujira wako unapata, na usipomaliza zile sahani zilizobaki, kwa hiyo hautoondoka na hela, bali tu utabeba kile chakula chako ambazo sahani ulizoziacha. Na kwa siku alisema yeye analipa shilingi 5,000. Ilikuwa mwaka 2018, maana nilimaliza form 4 2017. Basi nikafanya kazi pale, nikawa najitahidi kutafuta wateja kwenye madaladala kule, kwenye mafremu, kama mnavyojua nako maisha mtaani nako wateja nako wanasumbua, unaenda kwenye masaiti unakutana na changamoto nyingi, wengine wanakuuliza maswali ambayo hayana mbele wala nyuma, lakini kutaka wewe umalize zile idadi ya sahani zako unapambana nao tu. Basi nikawa nafanya kazi ndani ya miezi 6, niliweza kukutana na mkaka mmoja hivi, kwa jina lake naweza nikamtaja tu, maana mpaka sasa hivi sijui yuko wapi huyo mkaka. Anaitwa Sulemani. Alikuwa kila siku saa 7 ya mchana lazima aje pale ofisini. Muda mwingine naweza nikampelekea stendi anapokaa abiria kusubiri gari, au anakuja pale pale ofisini kwa ajili ya kupata chakula. Yaani nilimzoea sana ndani ya miezi 3, kwao nilijenga ule uaminifu, kila siku anakuja na niungisha sahani moja moja, inakuwa si haba. Sasa siku moja baada ya kumzoea sana akaniambia, hivi hii kazi inakulipa kweli? Nikamwambia inanilipa. Unalipwa bei gani? Nikamwambia kwa siku shilingi 5,000. Mimi nataka nikupe mchongo. Huo mchongo hautoki jasho, ufanye kazi yoyote. Yaani wewe tu, kuna mama mmoja anataka mdada wa kazi za ndani, unafanya tu usafi na vitu vinginevyo, lakini yani hautoki jasho kuungua na jua kupauka kama hivi unavyofanya wewe na kutokana na wanaume. Nikamwambia basi sawa, mimi nipo tayari. Akaniambia subiri nikaongee naye, baada ya wiki moja nitakurudishia majibu.
Nilimkubalia yule mkaka. Baada ya wiki moja akaniambia yule mama amekubali, tena nimemuelezea jinsi ulivyo, amefurahi sana. Kwa hiyo kama vipi upo tayari, jiandae hata kesho twende ukaanze kazi, na ile nyumba haina familia hata kidogo. Nilimuuliza kuhusu malipo, akaniambia kwa mwezi utalipwa 200,000. Nikamwambia 200,000 sawa, itanifaidisha hiyo kutokana na maisha yangu nilokuwa nayo. Basi nikaweza kumwaga dada kwamba dada, mimi nimepata kazi Tegeta, Tegeta Nyuki kule uwanja Nyuki. Akaniambia sawa, unaweza kwenda kufanya. Hapo nilikuwa na simu yangu ndogo, nakumbuka ilikuwa Kinokia laini moja, alinipaga dada. Nilipofika pale kwenye ile kazi, mazingira yalikuwa mazuri tu. Na yule mtu siku nilikutana naye kunichukua kunipeleka kazini, hakunifuata nyumbani. Maana nilimwambia naomba nikakutambulishe kwa dada, dada akujue, ikibidi uanze kufanya mawasiliano. Lakini alikataa, ananiambia bwana wewe hapa ni Mission Town, kwa hiyo tukutane Goba stand tupande gari twende. Na mimi nikijiona kidogo Dar es Salaam nimefika na miezi miezi, mtu aweze akanizingua. Kweli nikaweza kwenda kwa hiyo mama. Nilipofika mazingira ya kazi yalikuwa tulivu. Kwenye ile nyumba alikuwa watu watatu. Ni mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba na mtoto wao, lakini anasoma boarding. Na nilimkuta msichana mwenzangu ambaye alikuwa anataka kuacha kazi kwenye ile sehemu. Kwa hiyo mimi ndo nikawa mbadala wake. Kweli pale nilikuwa naishi vizuri, nakula ninachokitaka, navaa. Yule mama kusema kweli alikuwa na roho nzuri tu mwanzoni. Mwezi ulipofika akanikabidhi 200,000 yangu, nilifanya kama vile miezi mitatu. Alivyonikabidhi 600,000 zangu, sasa nikamwambia mama, mimi nahitaji kuacha kazi, maana niliona hii pesa naweza nikapanga chumba, nikafanya biashara yoyote, sitaweza tena kutumikishwa na umri nilokuwa nao. Lakini yule mama akaniambia, hivi kwa nini sikutafutie kazi nzuri nyingine zaidi kuliko natoa kwenda saizi 600,000 hiyo, ukisema ukapange chumba, sijui ufanyie maisha, mwanangu haitokupeleka popote, maana ndo kwanza unaanza maisha. Nikamwambia basi sawa, maana wewe ni mkubwa mwenzangu, unajua mambo ya maisha. Akaniambia kuna mtu anatafuta msichana wa kazi za ndani, lakini pia yani anaweza kafanya kazi asubuhi, jioni anaenda kumuuzia duka lake. Nikamwambia basi mimi hiyo itanifaa. Ndipo yule mama aliponipeleka, hakunipeleka yeye, alinipigia simu, alikuja vijana wawili na gari yao wakanichukua kunipeleka maeneo ya Tangi Bovu, Mbezi Beach. Nilipofika mule ndani, mazingira ya mule nikaona kama vile sielewi elewi. Maana baada tu ya kufika kuna mdada mmoja ambaye anaonekana yule ni mwenyeji wa mule, alinichukua akanipeleka kwenye chumba fulani, lakini kwa chumba juu kilibandikwa namba 6 juu ya mlango. Nilijiuliza maswali lakini nikasema labda ni kawaida kuwa hivi kwenye nyumba kubwa. Lakini baada ya kufika mule tu, nilifika mida kama vile ya saa 8 mchana. Kufika saa 12 ndipo alipokuja mama hivi ni kipande cha mtu. Kufika mule akanitaja jina langu mara tatu, nilipomuitikia akaniuliza, unajua kilichokuleta humu ni nini? Nikamwambia nimekuja kufanya kazi za ndani asubuhi, jioni na natakiwa nikusaidie kuuza duka. Akaniambia sikiza nikwambie, wewe ni bado mbiti mdogo sana. Na haya kwenye maisha haya huwezi ukapata utajiri kirahisi na huwezi pia ukafanikiwa kirahisi. Kazi iliyokuwepo humu, mwili wako ndo kazi yako. Nikamwambia mbona sijakuelewa? Akaniambia utanielewa tu, leo pumzika, ila ikifika kesho ndo utaijua kazi yako. Masharti ya humu ndani, hauruhusiwi kutumia simu, yani hauruhusiwi kutumia chochote, kwanza naomba simu yako. Nilikuwa mbishi, lakini yule mama alinitolea bastola, ikabidi tu nimpe ile simu. Ndo nikajua kwamba hapa nilipo sipo sehemu salama. Nikampa simu yangu yule mama, kisha kaondoka. Usiku ule nikaletewa chakula nikala. Yani mule ndani hautoki, kila kitu unafanyiwa humo humo ndani. Kinapikwa chakula nyinyi tu mnaletewa mnakula, kuoga humo humo ndani, kila kitu humo humo ndani. Yani wewe unajua tu kuingia kutoka mule ndani haiwezekani. Basi kesho yake ilipofika mida saa 6 mchana, nikastukia mlango wangu unagongwa. Baada ya kufungua alikuja mkaka hivi kwenye miaka 24 au 25. Kuingia mule ndani akataka nijamiiane, nikamwambia mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Akaniambia kwani wewe hujui kilichokuleta humu ndani? Ukileta usumbufu napiga simu mapokezi ili waje kuadabishe. Ikanibidi tu nikubali, maana sina hata ujanja. Nilifanya naye mapenzi bila hata mimi mwenyewe kulizia. Alipomaliza haja zake yule mkaka akaondoka.
Na alitumia kinga?
Hapana, hakutumia kinga tu, alikuwa anaenda hivyo hivyo. Mule ndani hawatumiagi kinga. Sijajua kwa wenzangu, maana wenzangu sijawahi kulala nao, lakini kama mimi nilifanyiwa vile, nahisi ni kwa wote pia atakuwa hawatumii kinga. Kufika saa 1 usiku akaja mtu mwingine, nikatumika tena. Kufika saa 7 usiku akaja mtu mwingine, nikatumika tena.
Kwa hiyo nakumbuka kwa siku nilofika kesho yake nilitumika kama vile na watu watatu tofauti, alafu kila mtu na uwezo wake. Kibinafsi iliniuma, nikasema ni kwa nini nifanyiwe hivyo, afu ukiangalia ndio nilikuwepo mgeni kwenye mahusiano. Maana toka nilivyopata usichana wangu nakumbuka nilikutana tena mwanaume mara ya kwanza mara moja basi. Lakini nikaja kuzinduliwa rasmi kupitia kwa kuuza mwili wangu huko. Sasa ikawa inaendelea hivyo hivyo, kwa siku nakuja watu watatu wanne, yani pungufu watu wawili, watatu wanne, hivyo hivyo. Siku moja alikuja mbaba hivi. Huyo mbaba kwenye miaka 53 au 54, ni mtu mkubwa mwenye cheo chake tu serikalini, sitaweza kumtaja. Kuja mule ndani kama kawaida yake, akaja. Alipofika akaniambia, nasikia humu kimeingia chombo kipya, kumbe mtu wenyewe mpya ni wewe. Na kipindi kile nilikuwa na mwili mdogo mdogo tu, yani miaka 18 nadhani nafahamu mtu akiwa na miaka 18 anakuwaje. Akaniambia hatimaye leo nimepata chombo kidogo, kila siku namwambia bosi wenu analeta mijitu mikubwa, leo kaleta kitu kidogodogo saizi yangu kabisa wewe. Sasa kila nikimwangalia yule mbaba mwenye miaka 53 au 54, alafu sikumuelewa. Mwisho wa siku nikajua kama tu mteja wa kawaida, nishazoea ambao mwenyewe huwa tunapeana, lakini yule mbaba kwa siku ya kwanza yani hakutaka kabisa kufanya ambapo sehemu nilozoea. Na mwisho wa siku yani aliniingilia kinyume cha maumbile kwa mara ya kwanza. Niliumia, ila sikuwa na jinsi, maana hata ukisema upige kelele hauna msaada, ni zidi tu unapoteza nguvu zako na unajichosha. Yule mbaba alifanya nadhani kama vile si chini ya dakika 10. Nilitoka na hapo, yani nilikuwa na maumivu makali, sikuweza kujizuia. Alivyomaliza na hapo, yule mbaba aliniangalia tu kisha akaondoka. Labda nikajua ndo itakuwa ni mwisho, lakini kesho yake alivyorudi akarudi tena. Akataka tena, lakini sikuwa na jinsi. Kumbuka jana akatoka kunifanyia hivyo, alafu sijakaa vizuri. Kesho yake akarudi tena, akafanya hivyo tena kwa mara ya pili. Alivyomaliza akaniambia, naomba kaoge kwanza, nataka kuongea na wewe. Nikanyanyuka huku nikiwa siwezi kutembea vizuri. Nilikuwa siwezi kutembea vizuri, nikanyanyuka kitandani, nikaenda chooni, nikaoga. Baada ya kurudi akaniambia, kwani hizi kazi umejifunzia wapi? Nikamwambia mimi ndo kwa mara ya kwanza. Akanibidi yule mbaba alinioji kwamba hapa kilikuleta kitu gani? Nikamuelezea mwanzo mwisho, akaniambia sikiliza, naenda kwa bosi wako nitampa oda kwamba kila siku niwe nakutumia mimi tu. Maana kwa wanawake wote nilopitia wanaonekana washachakachuliwa, lakini wewe nimekukuta ni kama embe imetoka mtini, yani nimekupenda, nimekufungua mimi mwenyewe. Roho iliniuma kusikia hivyo, lakini sikuwa na jinsi. Na mule ndani, yani hata ukisema upige kelele sauti ya msikiki, sijajua ile nyumba yake imetengenezaje. Yani sauti ya mule ndani inaishia mule mule ndani, hata mtu akiwa nje hapo hawezi kusikia chochote kile. Siku ya tatu yule mbaba karudi tena, lakini hakunifanya kinyume cha maumbile. Akawa tu anafanya mbele hivyo hivyo, mbele hivyo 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 mpaka nilipotimiza mwezi. Akawa anakuja kila siku yule mbaba, yani akitoka kazini tu lazima aje pale, mimi ndo kama vile kipozeo chake. Akishanifanya akimaliza naondoka. Kwa hiyo ikawa kwa siku nafanywa na huyo mbaba tu. Ilipofika mwezi mmoja, kuna kijana huwa anapita kugawa mishahara mule ndani. Maana hisi tunavyofanya huwa wale watu labda wanalipa kiasi kikubwa tu cha fedha. Na huo mshahara unakuja kuletewa anakabidhiwa 100,000. Sasa nikajiuliza maswali, kwa hiyo mimi kutumika huku au itakuwa nalipa bei gani mpaka mimi nakabidhiwa 100,000? Lakini sikutaka kuhoji sana, ikanibidi ile hela niipokee. Kisha nikamwambia yule kijana, naomba kaniazimie simu kwa mama mwenye nyumba, huyo nataka niongee na mama. Akaniambia hiyo 100,000 yenyewe hapo kwanza kupata shukuru. Humu ndani uongee na simu haufanyi chochote, na umejua tu kuingia kutoka sahau humu ndani. Labda utoke humu ukiwa sio wewe tena, ni mwili tu. Sasa yule mkaka akaniambia kwamba yani hiyo kulipwa 100,000 yenyewe tu hapo ni bahati. Humu ndani hauruhusiwi kuongea na simu, ukiumwa utatibiwa humu humu, na ukienda kinyume, yani kama mteja akija akilalamika hujamfanyia huduma vizuri, wenzio wanakatwa, watu wanalipwa hadi 20,000 humu. Wewe umepewa 100,000 kamili, shukuru Mungu huduma zako ni nzuri. Kisha yule mkaka akaondoka. Sasa nikakaa kila nikijifikiria, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mbaba yani kiufupi yani alitokea kunipenda, na ilifikia hatua kwamba akija mule ndani anaweza asinifanye. Akanipigisha tu story, akanifariji, kisha anaondoka. Ila kwa ninavyohisi yule mbaba labda itakuwa nilipia kwa mwezi mzima, maana haiwezekani kila siku awe tu anakuja ananifanya yeye bila hata kutoa pesa wala nini.
Labda alinilipia tu mwezi mzima, kwamba alilipa kwa bosi kwamba kila nikija mimi nalipa labda mwezi mzima, labda kwa siku kama atakiwa labda nimtumie kwa 30,000, kwa labda alikalculate ndani ya mwezi alikabidhi kwa bosi, kwa nikawa situmiki na mtu mwingine yoyote zaidi ya yule mbaba. Iliendaenda hivyo hivyo. Nakumbuka siku moja yule mbaba alivyokuja akaniambia, hivi ukipata bahati ya kutoka nje utatamani ufanyiwe nini haswa? Nikamwambia ni mimi kikubwa ile siku ya kutoka kwanza kwenye hili geti, nahisi nitaenda kwanza kutubu dhambi zangu, nahisi kama vile nimemkosea Mungu sana. Akaniambia achana na masuala ya Mungu, wewe unashikilia Mungu saizi, ukishikilia Mungu wenzao wanang'ang'ania Mungu saizi wanakufa maskini. Nakuuliza kwa mara pili, ukipata na bahati ya kutoka huko ndani utafanya nini? Nikamwambia nitaanzisha maisha yangu. Akaniambia kirahisi rahisi tu. Nikamwambia eh. Akaniambia basi sawa. Ikawa hivyo hivyo, kila akija tunakutana, mwisho wa siku yule mama nahisi alipata safari bila sisi kujua, maana yule msimamizi wake alikuja akatuambia sasa hivi mama hayupo, kwa hiyo humu ndani uhuru ni wangu mimi, mimi ndo nitakaye tawala madaraka na kila kitu humu ndani. Yaani alituita wote sebuleni kwa ndo kwa mara ya kwanza kuwaona wenzangu, kumbe tulikuwa chini ya 20 tulopanga mstari, alafu kila mtu hiyo siku tuliotoka kila mtu nguo yake alibandikwa namba. Ndio nikajikuta kumbe mimi namba yangu namba 6 na nilivaa nguo begani imeandikwa namba 6. Kuhesabu kwa wenzangu nikakuta kumbe tupo 20. Alafu nilimuona mtoto mmoja ni mdogo, hata mimi nadhani nilikuwa mkubwa, wale sio kama kwenye miaka 14 basi 15 yule binti. Siku hiyo akatuambia itakuwa humu ndani mimi ni masharti yangu na mtu yote hataweza kugeuka, sijui kimeenda kimerudi maneno kibao. Nikamwambia sawa. Ikabidi sisi turudi vyumbani. Lakini ile siku sijajua zile taarifa zilitoka wapi, haikupita hata masaa 4 mule ndani tulivamiwa na maaskari. Sijajua aliotoa taarifa hizo ni nani, maana mule ndani kutumia simu ni mtihani sana. Kwa hiyo sijajua aliotoa hizo taarifa ni nani kwa kweli hadi leo. Na mule kufika kwenye safisha safisha tulikamatwa wote, tukapelekwa kituo cha polisi cha Kawe. Tulikaa wiki 2, kila mtu alijitetea. Ndani ya wiki 2 mule ikahitajika watu walipe faini kutoka. Niliweza kumpigia simu wa dada yangu, lakini sikumwambia kilichonisibu kitu gani. Nikamwambia dada, nina shida ya pesa, kwa hiyo naomba unayazima. Kumbuka ile siku tulokamatwa zile pesa sikuweza kutoka nazo ndani ya mule nyumba. Na wala sikuweza kutoka na simu, yani tulikamatwa sisi kama sisi tu, hatukuweza kutoka na chochote mule ndani ya nyumba. Kwa kuwa namba dadangu naijua kichwani, nikampigia simu, nikamwambia dada, nipo Kawe hapa kuna tatizo 1 2 3, naomba unitumie 50,000 nitoke. Akaniambia siwezi kutumia hela yangu, sijui hapo Kawe umefikaje fikaje, nakuja hapo hapo. Dada alikuja baada ya kuongea na maafande, ila maafande hawakumuelezea kila kitu, alimwambia tu tumewakamata wahalifu, kwa hiyo kuna baadhi yao hawana makosa, wanaotakiwa hapa kila mtu mmoja atoke hivi hivi mpaka 50,000. Dada alilipia ile 50,000 na nikarudi nyumbani kwa dada. Baada ya kurudi kwa dada, nikakuta baada ya ule muda mimi ninafanya kazi kule na nahangaika, dada huko alikuwa kumbe kashabadilika, yani amejiunga na makundi machafu, kumbe dada alikuwa anajiuza lakini alikuwa anaenda na kurudi. Sikuweza kuendelea kuishi naye kwa kuwa mimi ile kazi yani nilikuwa nishatokea kuichukia moyoni mwangu, tena nimeichukia, yani sikutaka, yani sikumtamani mwanaume. Hata mtu akinitongoza hivi napandwa na hasira. Mungu tu anisaidie. Sasa mwisho wa siku nikamwambia dada, mimi natamani tu nirudi nyumbani, sitaweza kuendelea kukaa hapa. Nataka nirudi nyumbani, sitaweza kuendelea kukaa hapa. Akaniambia sasa hata kama hivyo ukirudi nyumbani saa hizi utaenda kufanya nini? Nikamwambia mara kumi hata nikalimia, lakini mjini nahisi mimi pamesha nikataa. Nahisi mjini pamesha nikataa. Akaniambia sawa, unaweza ukarudi, maana kukaa mjini nako bila kazi ni sawa kuwaongezea tu watu mizigo wakulishe, ukiumwa kuhudumia inakuwa sio vizuri. Lakini kabla sijaondoka, yule mama mwenye nyumba ambaye ni jirani yetu alionitafutiaga kazi mwanzo akaniambia hivi, kwa nini usijaribu tena bahati nyingine? Hapo kumbuka hawajui kilichonikuta. Akaniambia kwa nini usijaribu bahati yako nyingine? Kufeli mara ya kwanza sio kufeli mara ya pili. Na kushauri tu tafuta kazi. Nikajifikiria kwa mara ya pili nikasema, mimi hapa siwezi kuendelea kukaa hapa tena. Ngoja tu nitafute mwenyewe, nitakapotafutia nitajijuaga huko huko. Na nikaenda kuna sehemu moja inaitwa Mbezi kwa Robati, njia ya kwenda Mbezi huku. Nikapataga kazi ya baa inaitwa Ngao Lodge. Pale nilifanya kazi ndani ya mwezi mmoja nikapata 100,000. Baada ya kupata 100,000 nikaacha kazi, nikaja sasa Wazo. Pale nje kuna mabanda ya mamalishe.
Nikaomba kazi pale. Siku hiyo hiyo niliacha kazi nikaja Wazo nikapata kazi, nikaambiwa kwamba utakuwa tunakulipa 3,000. Ile 100,000 nikaenda nikapanga chumba cha giza 15,000, nikalipia miezi yangu mitatu. Nyingine nikanunua mkaa, nikanunua jiko, visufuria ili kuanzia maisha. Kwa hiyo nikawa asubuhi natoka naenda kazini, jioni narudi nyumbani, hivyo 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 hivyo. Sasa kumbe wakati pale nafanya kazi nikawa sijisikii vizuri, yani naona kama vile siku nachoka, siku sijielewi elewi, mara nikianza kuharisha na harisha, mara yani maradhi ambayo hayana mbele, unaweza leo katibiwa homa, kesho maradhi yanaendelea. Sasa siku moja nilienda hospitali ya Tegeta, pale pale Tegeta, zahanati ya Tegeta. Yule daktari akaniambia, wewe kila siku unakuja hapa tunakupima homa, malaria, UTI, au kwa nini sikushauri ugonjwa fulani upime? Nikamwambia ni ugonjwa upi? Akaniambia mjaribu kwanza kupima HIV. Nilistuka, lakini nikaona ngoja tu nipime, maana na hizi kazi nilizofanya hizi Mungu pekee ndo anayejua. Yaani kitendo cha kupima tu haikupita hata dakika 5, mistari imetoka miwili imeiva, ikiashiria kwamba nimeshaathirika tayari. Na mimi kile kipimo jinsi ya kikisoma kwamba mtu akiwa naumwa au haumwi najua vizuri. Nipo pale na dokta nachungulia kipimo nakuta kabisa mistari miwili. Dokta anaanza kunihoji maswali, hivi ikitokea umeathirika utafanyaje? Nikamwambia sasa nitafanyaje? Kwani kuna dawa ya kuondoa ukimwi? Nitapambana tu, nitajikubali kutokana na hali yangu. Akaniambia pole sana binti mdogo, lakini umepata maambukizi. Hiyo tena ilikuwa 2019. Itabidi sasa uanze kutumia dawa. Akawa ananipa ushauri kwamba kuambukiza sio kupata maradhi sio ndo mtu unakufa, ukitumia dawa vizuri. Watu wanaumwa kansa za koo, sijui kansa ya nini, yani watu ukiwaangalia hata wewe mwenye HIV unaweza ukatembea na ukatongozwa mtu asikujue. Kwa mdogo wangu usiwe na hofu la nini, dawa hizi hapa, tumia. Mbona wapo wenzio wengi tu walioathirika, hata wewe mkubwa. Yani siku ukiwaona wenzio wewe utaona kwamba kabisa haujaonewa. Unajua mimi na madaktari wakawa nifariji fariji pale, nikachukua dawa. Nilipofika nyumbani mimi zile dawa sijameza mwezi mzima. Maana nilikuwa sijiamini, kila nikikaa nalia nasema da, nishaathirika sasa nitafanyaje kama hivyo, afu nimeathirika bado na umri mdogo, ndo kwanza miaka 19 kweli. Mwezi wa pili nikarudi tena nikachukua dawa lakini sijameza. Mwezi wa tatu nikarudi tena nikachukua dawa sijameza. Ikafika hatua kwamba nikishikwa na homa nashikwa kweli naumwa naumwa, nikaanza kuharisha, yani kiufupi sijui ndo niseme sijui CD4 zilishuka sijui ni vipi. Mwezi wa 4 nikaenda kwa daktari akaniambia mbona kila ukimeza dawa na maendeleo yako bado hivi hivi. Nikamwambia tu ukweli kwamba mimi zile dawa sijameza, maana nilikuwa sijiamini. Daktari akaniambia ni swala la kawaida kutokana na watu wanaopata maambukizi kwa mara ya kwanza lazima apatwe na mashaka, ila nakushauri mwanangu meza, la sivyo utaweza kujipa madhara wewe mwenyewe. Ikanibidi tu nikubali hali yangu, ndipo nikaanza kutumia dawa huku nafanya kazi pale hivyo hivyo. Siku moja wakati naendelea kufanya kazi, wale wafanyakazi wa Wazo wakawa wanatoka mule ndani wanakuja kula chakula nje huko. Nipo kuna mkaka mmoja kumbe alikuwa ananifuatilia muda mrefu tu. Tulivyofunga tu hesabu, ule ana tabia kuja kulipaga hela, analipaga hela kila wiki yani. Ni kibarua mule hajaajiriwa, ni kibarua. Kwa hiyo wanalipwa kwa wiki, akipokea hela yake kwa wiki ndo anakuja analipa hesabu ya wiki nzima. Sasa siku alokuja kulipa ndo alinikuta mimi anatoka kukusanya vyombo. Alinitaja jina langu, mara tulikuwa tushazoeana tayari, mmoja wa wateja tu. Alinitaja jina langu akaniambia, samahani, naomba namba zako za simu. Sikutaka kumuuliza sana namba zangu ni nini, ikanibidi tu nimpe zile namba. Baada ya kumpa, alipofika nyumbani akanipigia akaniambia, ilikuwa Jumamosi, utakuwa na muda kesho uje nyumbani? Nikamwambia sawa, nitakuja. Ilipofika asubuhi nikaenda kwake, huyo ndo anaishi maeneo ya Mkanada pale. Kufika akaniambia mimi mtu mzima na kwa muonekano na miaka 39, mwaka huu anatimiza miaka 40. Alikuwa ni mtu mzima, mimi amenizidi sana. Akanambia sikiliza, mimi nataka yani sitaki kufumbisha macho sijui nini, mimi sio kijana. Mimi ninachotaka nataka mwanamke kuishi naye, mazingira kama nyumbani unavyoyaona, na mtoto mmoja, lakini mwanamke nimeachana naye, akanipa historia ya mwanamke wake. Kwa hiyo mimi nimekuchunguza muda sana bila wewe mwenyewe kujijua, nimetokea kukupenda. Sasa nikajifikiria, hata nikisema nimfiche huyu tena saizi kumwambukiza mtu ambaye hana kosa lolote kama nilivyofichwa mimi. Nikaona sio sawa, ngoja tu nimwambie kama kanipenda kweli atanikubali na mapungufu yangu, na kama hajanipenda basi aniache tu kwa kweli. Nikamwambia ukweli, mimi mwanzo bwana nimeathirika siku ile ile. Akanambia haiwezekani, yani kabisa kila rahisi unanyanyua mdomo wako unasema kwamba umeathirika. Wanaoathirika wanajiamini wewe. Nikamwambia mimi nimeathirika kweli.
Akaniambia acha masiala, nikamwambia kweli kama uamini twende tukapime. Tukaenda hospitali ya kwanza pale Arafa, nimekuta na maambukizi ya mzima. Tukaenda Tegeta serikali na maambukizi ya mzima. Tukaenda hospitali ya Wazo, mimi na maambukizi ya mzima. Nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani yule mkaka alinipotezea kama vile baada ya mwezi mmoja. Maana alikuwa hajui tena achague nini. Lakini haikupita, yani ulivyopita tu mwezi mmoja akaniita tena nyumbani kwake akaniambia sikiliza, napenda sana ulivyojiamini. Kwanza kupata wanawake ambao wanaosema ukweli ni wachache. Bora wewe umeniambia ukweli, hata kama nikiishi na wewe najua naishi na wewe kwamba na mapungufu 1 2 3 na hakuna mtu alotimia. Kuliko ningekuacha wewe alafu nakuja kupata mwanamke, huyo mwanamke anaweza hata kama labda ameasilika akafoji cheti, akaonekana mzima, mwisho wa siku nikaja kupata maambukizi ambayo sio sehemu sahihi kabisa. Mimi nipo tayari kuishi na wewe, naomba tuende nyumbani nikakutambulishe au nikajitambulishe kwanza, nikajitambulishe kwenu ili niishi na wewe mtoto wako, hata kama ikitokea kesho kesho kutwa nipajue kwenu. Nilimpeleka kwetu Mnelomango kwa mama, akajulikana kule, ndipo akanichukua nikaanza kuishi naye maisha ya pale nyumbani. Nikawa naendelea na kazi zangu hivyo hivyo. Tulivyoenda hospitali tukafuata unasaha kwa madokta kwamba mtu mwenye HIV unaweza ukajamiana naye kupitia 1 2 3, usiende naye kavukavu kabla hajalegea sijui hivi na hivi. Kwa tunafuata maelekezo hivyo hivyo. Nikafanya kazi mpaka nikaja nikabeba ujauzito wa huyo mtoto mwaka jana mwezi wa pili. Nikaenda nikaanza naye kliniki kupima, yeye mzima, mie bado. Nikawa natumia dawa kwa usahihi, maana sasa nishajikubali na matokeo yangu. Nikawa natumia dawa hivyo hivyo mpaka nakuja kujifungua. Hasa wasiwasi wangu ukawa kwa mwanangu, je, mwanangu atakuwa mzima? Maana kuna labda nitakuwa nishamharibu kutokana na mambo alionikuta. Lakini kipimo cha kwanza mtoto alivyotoka 40, kipimo cha kwanza, maana huwa mtoto akizaliwa kama mzazi ana maambukizi anapimwa maradhi ya HIV baada ya siku 42. Kipimo cha kwanza mwanangu ni mzima. Nilifurahia, lakini aliniambia tunazidi kumpima mtoto kila baada ya miezi 3. Juzi nako tumeenda tena kupima, mwanangu ni mzima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanangu ni mzima, mume wangu mzima, ila mimi mwenyewe ndo bado mgonjwa. Ikaendaenda yule mume wangu kwa ni kibarua kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanyia mule Wazo, ni kampuni moja, lakini mule ndani kuna kampuni nyingi. Kampuni alikuwa anafanyia yeye, yule Mturuki pale alisitisha huduma zake za kufanya kazi, kwa hiyo alirudi kwao, sijajua kama alienda kufungua kwingine. Kwa hiyo kati wanaofanya kazi ambao walisimamishwa na mume wangu pia akawa mmoja wake. Na kashazoea mule saidia saidia, kwa hiyo hana ajira sasa hivi, yupo tu nyumbani. Maisha yetu tunajua sisi wenyewe. Baada tu mwanangu kumaliza 40 ikanibidi nitafute kazi ya mamalishe. Kupata kazi ya mamalishe akaniambia hapo tutakuwa tunaosha vyombo kwa siku tunakulipa 2000. Pale pale Tegeta sokoni kule kwa ndevu. Nikaosha vyombo huku mwanangu namlaza chini kwenye mazingira ambayo ya sokoni sio mazuri. Ikaja mwanangu akaumwa, ile hela nilokusanya ya mwezi mzima nikaishia kumtibia. Mume wangu akaniambia hiyo kazi kufanya sio nzuri, maana mtoto ni bado mdogo unamlaza chini ndio kwanza na miezi 4 kasoro. Baada ya mwanangu kuumwa hivyo tena nikamtibia, alivyokuja kupona nikurudi eneo la kazi wakaniambia tushapata msichana mwingine. Kwanza inakuwa usumbufu wewe na mtoto huwezi kufanya kazi vizuri. Na watu wao mwenzangu nako naishi naye alinishauri kwamba nisifanye hizo kazi namtesea mwanae. Ikanibidi niache kazi. Kwa sasa hivi sina kazi, nipo tu nyumbani, ila kuna mpangaji mwenzangu ana mtoto mmoja wa mwaka mmoja, ndio huwa ananiachia yeye akienda kazini ananilipa kwa siku 1000, hiyo 1000 napata kusongeza maisha. Maana hata mume wangu mwenyewe nako kazi sasa hivi hana, anaweza tu akaenda kuzurura na chodi nacho nakijua yeye mwenyewe. Tuna mtoto mdogo natakiwa nile kutokana kwa mtoto anyonye, na anachokipata lazima balance kwenye kodi. Rais wetu wa kike pekee Mama Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa wilaya, jaribuni kutembea humu mitaani au hata kwenye haya majumba yenye mafensi makubwa. Wengine sio kwamba wanaoishi kwenye haya majumba wanaishi tu ili mradi. Maana hata ukisema uiangalie hiyo nyumba iliyokuwepo Tangibovu, kwa mtu anayepita nje hawezi kujua mule ndani kuna uchafu gani unafanyika. Lakini kinachoendelea mule ndani ni sio kitu kizuri kabisa. Jaribuni kwanza kufanya madoria. Kama mimi leo tunafanikiwa kutoka hivi na nipo mbele ya EFM hapa, nimeamua kujitoa kimasomaso ili niongee kilichonifika. Hivi unadhani kuna wasichana wangapi, mabinti wangapi ambao wanarubuniwa kuna kazi za ndani, mwisho wa siku wanafanyiwa huu unyama? Na huu unyama tumezoea sijui Oman huko, sio Oman tu, hapa hapa Tanzania tena Dar es Salaam yetu huu unyama unaendelea. Tena unaendelea ni vikali sana. Kwa hiyo ninachokiomba kwa serikali yangu, wawe makini sana Na pia napenda kuwaomba Watanzania wenzangu tuwe makini sana kwenye haya makazi ya ndani. Na cha pili, napenda kuwaomba mataasisi binafsi, taasisi za kiserikali, taasisi za Kiislamu, hizi za Kikristo, mpate kuniona binti yenu, maana kwa sasa hivi sina kazi, sina kibarua. Maisha yangu najua mimi mwenyewe, mwanangu bado mdogo wa miezi 4. Yaani kikubwa ninachokiomba haswa haswa, kwa kuwa nimebobea kwenye haya masuala ya kupika pika haya, hata nikisema huko niombe sehemu sijui ya kufunguliwa hoteli, kila mtu na moyo wake. Yaani ninachokitaka kwa sasa hivi nipate hata msingi wa 50,000 tu, nipate kufanya biashara zangu ndogo ndogo, maana nisha calculate kwamba nikipata hiyo hela naweza nikafanya 1 2 3 ikanisogeza kwenye masuala ya kula, mume wangu tu atahangaikia kodi. Ndio kinachonikwamisha kwa sasa hivi. Yaani naomba tu nipate msingi kwa mtu yote atakayekuwa na moyo anisaidie kiasi hiko cha pesa cha shilingi 50,000, mimi naweza nikafanya kazi zangu mwenyewe binafsi. Ila napenda kushukuru EFM, muendelee kuwa na moyo huo huo wa kutoa matukio. Redio zipo nyingi Tanzania, lakini nyinyi ndio mnaojitoa kuibua vipaji, mnajitoa kutoa kuwafuata watu ili watoe siri zao. Siri nyingine zinahusu mambo ya serikali, siri nyingine watu binafsi, lakini nyinyi hamuogopi chochote, mnajitoa. Nipende kumshukuru sana mkurugenzi wenu Majizo na wafanyakazi wote wa EFM, Mungu awabariki. Na cha mwisho pia cha nyongeza, na kuomba mkuu wangu wa wilaya wa Kinondoni uende Tangi Bovu pale kwenye ile nyumba, maana yule mama alitoroka siku moja kabla ya kuvamiwa, na nahisi labda kuna baadhi ya watu wa serikalini anashirikiana nao, maana haiwezekani yaondoke kabla, yani siku moja tuvamiwe. Na hata kama ikitokea nikupeleke kwenye ile nyumba kwa mbali, nipo tayari kukupeleka, ili mradi tu usalama wangu uwe wa kujitosheleza. Yaani nipo tayari hata kukupeleka bwana mkuu wa wilaya, maana nahisi kabisa ule uchafu mule ndani bado unaendelea, haujaisha. Na wale sio Dar es Salaam tu, inaonekana na matawi mengi, wana matawi mengi sana. Hata kama ikiwa hapa ndani ya Dar es Salaam hata nje ya Dar es Salaam, lakini wana matawi mengi sana. Kwa ombi langu ndio hilo kwa bwana mkuu wa mkoa. Kwa yeyote ambaye aloguswa na huo mkasa wangu, atakayehitaji kunisaidia labda kwa namna moja au nyingine, sitaweza kutaja namba yangu kutokana na kiusalama zaidi, maana naweza nikawa nimefichua siri zao, na hawa watu wana matawi makubwa, itakuwa itatishia usalama wangu. Kwa hiyo mtu yoyote atakayehitaji kunisaidia awasiliane na ofisi za EFM pale radio, au awasiliane na kaka Livingstone ambaye ni mwandaaji wa hiki kipindi.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.